Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Tulionayo asubuhi hii ni pamoja na Ufaransa imekuwa taifa la kwanza kutoka kundi la nchi saba zilizoendelea kiuchumi kuitambua rasmi Palestina kama taifa. Fainali za michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake wa AFCON inapigwa kesho huko ambapo wenyeji Morocco wanacheza na mabingwa mara 9 Nigeria. Je, Nigeria atatetea taji lake?
Generally they have the best goalkeeper in the continent. Given the fact that bench power yao pia iko vizuri na psychological effect to the other team, ndio wako na upper hand kushinda game ambayo the finals.
Na baadaye tutasikia miondoko laini ya reggae, midundo ya Afrobeats na hisia kali za soul pamoja na The B Band inayokupa burudani ya kipekee ambayo huwezi kuisahau.
Oh, Nzela mwana mama.
Oh, nzela, nzela mwana wa kwetu mama. Oh, nzela.
I will miss you, Nzela, when I you and mama.
Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Beldin Waliaula.
Asante Regina. Kesi ya aliyekuwa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila inatarajiwa kusikizwa leo mjini Kinshasa. Rais huyo anasemekana hatahudhuria vikao vya kesi hiyo. Mahakama ya kijeshi itasikiliza mashtaka yanayomkabili Kabila ikiwemo kosa la uhaini na mauaji kutokana na yeye kuliunga mkono kundi la waasi wa M23. Waasi hao kwa sasa wana udhibiti wa maeneo mengi mashariki mwa DRC ikiwemo mji wa Goma. Rais Emmanuel Macron ametangaza kuwa Ufaransa itaitambua rasmi taifa la Palestina na kuifanya kuwa nchi ya kwanza katika mataifa makubwa ya magharibi kuitambua Palestina kama taifa. Kupitia ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa X, Rais Macron alisema taarifa rasmi itatolewa katika mkutano wa Umoja wa Mataifa mwezi Septemba. Macron alisisitiza umuhimu wa vita hivyo kusitishwa. Mjumbe wa Palestina katika shirika la Umoja wa Mataifa Riyad Mansour ametaka mataifa mengine kuiga mfano wa Ufaransa.
We would be delighted if leaders from all corners of the globe will be meeting in the General Assembly, perhaps to follow suit of France, either to recognize the state of Palestine immediately or to say that they will be joining France on the margin of the General Assembly in September in New York.
Tutafurahia iwapo viongozi kote duniani watakuwa wanakutana katika mkutano wa Umoja wa Mataifa na kufuata mfano wa Ufaransa kuitambua eneo la Palestina kama taifa mwezi wa Septemba mjini New York.
Marekani imeungana na Israel kuondoa jumbe wake katika mazungumzo ya kusitisha mapigano eneo la Gaza yanaendelea mjini Doha, Qatar. Mjumbe mkuu wa Marekani katika mazungumzo hayo Steve Witkoff ametuhumu Hamas kwa kukosa kuonyesha nia ya kumaliza mapigano hayo. Zaidi na Halima Nyanza.
Mjumbe wa Marekani Mashariki ya Kati Steve Witkoff amesitisha ghafla mazungumzo ya kupata amani kati ya Israeli na Gaza baada ya pendekezo la Hamas kukosa kuonyesha nia ya kutaka vita hivyo kumalizika. Hamas ambayo imekuwa ikilaumu Israeli kwa kukataa kusitisha mapigano hayo, wamesema wameshtushwa na kauli za Witkoff. Hamas iliwasilisha pendekezo lao la kusitisha mapigano kwa wapatanishi wakuu wa mazungumzo hayo ambao ni Qatar, Misri na Marekani. Israeli na Hamas kwa sasa wamepokea shinikizo kutoka mataifa mengine yakiwataka wafikie makubaliano na kusitisha mapigano yanayoendelea huko Gaza.
Na taifa la Thailand linasema kuwa watu 14 waliuawa katika mapigano makali yaliyotokea katika mpaka wa taifa hilo na nchi jirani ya Cambodia. Zaidi ya watu wengine 50 walijeruhiwa. Cambodia haijatoa taarifa yoyote kuhusu majeruhi wa vita hivyo. Hii ni mara ya kwanza katika muongo mmoja vita vya Thailand na Cambodia vimefikia kiwango hiki, huku maelfu ya wakazi wa Thai walio mpakani wakihamishwa maeneo salama. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Beldin Waliaula akiwa Nairobi. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM. Nchini Tanzania ni Radio 1, Uganda tegea sikio kupitia Voice of Karamoja, na kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tusikilize kupitia Radio Muungano Beni. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda.
Na kwa kuanza kile tulichokuandalia, Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa ametangaza kwamba nchi yake itatambua rasmi Palestina na kuwa taifa la kwanza la magharibi kufanya hivyo. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa kijamii wa X, Rais Macron amesema tangazo rasmi litafanywa katika kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwezi Septemba. Skola Kisanga anaarifu zaidi.
Rais huyo wa Ufaransa Emmanuel Macron pia ametaka vita kukomeshwa haraka huko Gaza ili kuokoa idadi ya raia. Hamas imeita hatua hiyo kuwa ni hatua chanya, huku waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akisema kuwa mpango huo unatoa tuzo kwa ugaidi. Theluthi ya nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa tayari wametambua taifa la Palestina. Wakati huo huo, Marekani imejiunga na Israel kuondoa wapatanishi wake katika mazungumzo ya kusitisha mapigano ya Gaza mjini Doha. Mjumbe wa Marekani Steven Witkoff amekosoa Hamas kwa kutoonyesha nia kufikia makubaliano na kuwa na nia njema. Anasema badala yake wataamua kurudisha mateka wa Israel nyumbani. Katika taarifa, Hamas yenyewe inasema imeshangazwa, ikisema inataka kuendelea na mazungumzo. Mazungumzo hayo yamekuwa yakikwama kwa wiki kadhaa. Huku hayo yakijiri, mashirika ya msaada wa Umoja wa Mataifa yanaripoti kwamba mmoja kati ya watoto watano huko Gaza anakabiliwa na njaa. Mkuu wa shirika la UNRWA Philippe Lazzarini anasema shirika hilo lina maelfu ya malori ya chakula na vifaa vya matibabu vikisubiri kusafirishwa kwenda Gaza, na akihimiza Israel kuacha kuzuia msaada wa kibinadamu. Afisa huyo wa Umoja wa Mataifa George Moreira da Silva anaelezea hali ilivyoko Gaza.
I've been in Sudan, Somalia, Ukraine, Myanmar, in many, many conflicts.
Nimekuwa Sudani, Somalia, Ukraine, Myanmar na maeneo mengine mengi.
What I'm seeing in Gaza is unprecedented, is shocking, is an atrocity, is a catastrophe.
Ninachokiona Gaza hakivumiliki, inatisha, ni janga haswa, na tunatakiwa kusitisha haraka.
We must stop this.
Tunatakiwa kuwaachilia na kuhakikisha kwamba tunafanikisha usitishaji wa mapigano na kuwaachilia mateka.
We need to release them and ensure that hostages are being released. We need a ceasefire and bring all aid to the people in need.
Nayo BBC na mashirika mengine matatu makubwa ya habari yameonyesha wasiwasi mkubwa kwa wanahabari wa Kipalestina wanaofanya kazi huko Gaza, ambapo kwa muda mrefu hawezi kujikimu wenyewe wala familia zao. Katika tamko la pamoja, wameitaka Israel kuruhusu wanahabari kuingia na kutoka katika eneo lililoharibiwa na vita. Mkurugenzi wa maudhui wa habari wa BBC Richard Burgess anasema wasiwasi kuhusu wanahabari huko Gaza unazidi kuongezeka.
We have been in touch with those journalists over the past few days, frankly, and have been increasingly concerned about what they are telling us.
Tumekuwa tukiwasiliana na waandishi hao kwa siku 3 zilizopita na tunapata wasiwasi sana kuhusu kile wanachotuambia.
They are struggling with the lack of food.
Wanakabiliana na ukosefu wa chakula, wanapata mlo wa aina moja, wanakabiliwa pia na kupanda zaidi kwa gharama za vitu, na haya yote yanawaathiri.
They are struggling with the scarcity of a variety of food. They're struggling with extremely high prices and obviously then the effects of that.
Na maelfu ya waandamanaji wa Kiyahudi wamekusanyika katikati mwa Tel Aviv ili kushinikiza vita kuisha huko Gaza na kuachiliwa kwa mateka na Hamas. Wale wanaoshiriki ni pamoja na zaidi ya askari wa Kiyahudi 300 ambao wamesaini barua inayoomba makubaliano ya kusitisha mapigano. Waandamanaji wengi pia wanamtaka Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kujiuzulu.
Ni taarifa yake Skola Kisanga. Naam, taasisi ya kupambana na rushwa nchini Ukraine imefurahishwa na sheria mpya iliyopendekezwa na rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky ambayo imefanyiwa mabadiliko mengi ya ile aliyoileta siku mbili zilizopita. Rais wa Ukraine amesema hatua zilizopendekezwa jana Alhamisi zitarudisha tena uhuru wa mashirika hayo na pia kuhakikisha Urusi haiwezi kuingilia kazi zao. Rais Zelensky amekumbana na ukosoaji mkubwa ndani na nje ya nchi hiyo kutokana na kuonekana kutaka kudhibiti kisiasa taasisi hizo. Wakosoaji wanasema hatua hiyo ingefanya taasisi hizo kushindwa kufanya kazi ipasavyo na pia ingeigharimu Ukraine msaada wa kimataifa katika vita dhidi ya Urusi. Alexander Rodnyansky ni mshauri wa zamani wa rais, amemkosoa pia Rais Zelensky.
Isivyo bahati, kile unachokiona ni kuongezeka nguvu ya madaraka nchini Ukraine wakati wa vita, na kama vile watu wanavyosema mara nyingi, nguvu huweza kushawishi kufanya mabaya, na kuwa na mamlaka mengi unaweza kuharibu kabisa.
Unfortunately, what you're seeing is a concentration of power in Ukraine during wartime. And as people often say, power corrupts, absolute power can corrupt absolutely. There's the temptation to concentrate more power in his own hands, and he's been in power for 6 years now, so he doesn't want to let go.
Kuna kishawishi cha kujikusanyia mamlaka zaidi mkononi mwake, na amekuwa madarakani kwa miaka 9 sasa. Ni wazi hataki kuachia madaraka.
Obviously, there's a war going on, which complicates.
Kuna vita inayoendelea, jambo ambalo linafanya mambo kuwa magumu.
He's been in power for 6 years now, so he doesn't want to let go. Obviously, there's a war going on, which complicates things.
Hatua ya awali ilisababisha maandamano huku wakosoaji wakisema sheria hiyo ilikuwa ikidhoofisha mamlaka ya kupambana na rushwa nchini humo na ofisi ya mwendesha mashtaka wa kupambana na rushwa na kuziweka chini ya udhibiti wa mwendesha mashtaka mkuu.
Naam, unaweza kutembelea tovuti ya BBC Swahili kwa taarifa zaidi, lakini kwenye tovuti humo kuna taarifa nyingi. Ukiangalia pia jumbe mbalimbali ambazo zinatumwa na wale wanaofuatilia matangazo ya Amka na BBC. Kwa hakika jumbe ni nyingi. Jafari Kopo wa Moshi, Tanzania, anasema kwamba anafuatilia yale yanayojiri na kwa hakika akiwaombea huko Ukraine. Na huyu Juma Ali anasema ya kwamba anaendelea kufuatilia matangazo ya Amka na BBC akiwa Iringa. Na huyu Kihodombi anasema ameamka na BBC. Julai 25 ni siku ya kimataifa ya kuzuia kuzama. Nchini Uganda, Wizara ya Ujenzi na Usafiri imewashauri wakazi wa mji mkuu Kampala na wakazi katika miji mingine kujifunza kuogelea kama mbinu ya kujilinda dhidi ya kuzama wakati wa mafuriko. Taarifa kamili na mwandishi wetu wa Uganda, Shuaib Ibrahim.
Akizungumza katika mkutano na waandishi habari mapema wiki hii kuelekea kuadhimishwa kwa siku ya kuzuia kuzama majini duniani, afisa mwandamizi katika Wizara ya Ujenzi na Usafiri ya Uganda, Daktari Charles Luzige, alisisitiza kuwa ni muhimu kwa kila mtu katika maeneo yaliyo katika hatari ya kukumbwa na mafuriko kujua kuogelea kama mojawapo ya njia ya kujikinga dhidi ya kuzama majini. Alibaini kuwa wakati serikali ikifanya juu chini kupunguza hatari ya mafuriko katika maeneo mbalimbali ya mji wa Kampala, wakazi katika mji huu kadhalika wanapaswa kujifunza kuogelea. Aidha, afisa huyo alieleza kuwa raia wanapaswa kutilia maanani utabiri wa hali ya anga. Utafiti uliofanywa nchini humo juu ya hatari ya watu kuzama majini ulipendekeza kuundwa kwa vituo vya uokoaji katika maeneo mbalimbali nchini, huku wilaya 6 zikitajwa kuwa katika hatari kubwa zaidi ya kukumbwa na visa vingi zaidi vya watu kuzama majini. Utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Makerere mwaka 2021 ulibaini kuwa vifo 3,500 vinaotokana na kuzama majini viliripotiwa ndani ya miaka miwili na nusu pekee katika wilaya 74 nchini humo. Na itakumbukwa kuwa mnamo mwezi Machi mwaka huu takriban watu 7 walifariki dunia mjini Kampala baada ya mafuriko kukumba maeneo mbalimbali ya mji huu.
Naam, taarifa yake Shuaib Ibrahim inatuelekeza viwanjani kwake Omari Mkambara. Naam.
Tuanzie barani Afrika ambako leo kuna pigwa mchezo wa kusaka mshindi wa tatu wa michuano ya AFCON ambayo ni michuano ya wanawake Ghana. Black Queens watakuwa wanashuka dimbani kucheza na Banyana Banyana Afrika Kusini, mchezo ambao utachezwa saa 4 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Lakini kumbukwe mchezo wa fainali utapigwa hapo kesho kati ya wenyeji Morocco dhidi ya mabingwa wa kihistoria ya michuano hiyo, timu ya taifa ya Nigeria Super Falcons. Lakini taarifa nyingine, klabu ya soka ya Liverpool inajiandaa kuvunja benki kwa kuwasilisha ofa ya rekodi kumsajili mshambuliaji kutoka Newcastle United na timu ya taifa ya Sweden Alexander Isak mwenye miaka 25. Isak ameitaarifu klabu yake ya Newcastle anataka kuondoka klabuni hapo katika dirisha hili la usajili la majira ya joto, huku vilabu kama Chelsea na Manchester vikijiondoa kumwania mchezaji huyu kutokana na gharama yake kutajwa kuwa ni kubwa, ikiwa ni pauni milioni 150. Tayari Newcastle United wameanza mchakato wa kupata mshambuliaji kama mbadala wa Alexander Isak kwa kumwangazia nyota wa RB Leipzig ya nchini Ujerumani Benjamin Sesko. Kwingineko, mtendaji wa chama cha soka cha FA cha England Mark Bullingham amesema kuwa kocha wa timu ya taifa ya England ya wanawake Sarina Wiegman hatoruhusiwa kuondoka kwenye timu hiyo kwa sasa kutokana na ubora unaoonyesha na akisaidia timu ya taifa ya England kufanya vizuri na akiwa amewezesha kufika fainali ya michuano ya Ulaya kwa upande wa wanawake. Mtendaji huyo wa FA alisema ni kama itakuwa ni lazima kuhakikisha kocha huyo aondoki, basi watafanya kila wawezalo kuhakikisha anasalia hapo, na hata kama hawatotoa ubingwa siku ya Jumapili ya mechi ya kombe la Euro kwa wanawake dhidi ya timu ya taifa ya Hispania. Katika tenis, nyota wa Kiingereza Emma Raducanu ametinga kwenye robo fainali ya michuano ya wazi ya Washington baada ya kumshinda bingwa mara 4 wa Grand Slam Naomi Osaka kwa 2-6 na akimaliza kwa 6-4 na kwa 6-2 katika seti ya pili. Raducanu mwenye miaka 22 sasa atacheza robo fainali na Maria Sakkari katika mchezo huu utakaokuwa unafuata. Lakini kwa upande wa wanaume, Norie Cameron pamoja na Dan Evans wameondolewa kwenye michuano hiyo, ambako Marekani Brandon alimfunga Norie kwa seti 2 ya 7-6 na 6-3, huku bingwa Evans akiweza kuondolewa na Mfaransa Corentino kwa seti 2 ya 6-2 na 7-6 licha ya kupambana vikali. Lakini klabu ya mpira wa kikapu ya Los Angeles Lakers imefanikisha kukamilisha usajili wa Chris Mano, mlinzi chipukizi, kwa mkataba wa miaka 2 akiwa anatokea kwenye chuo kikuu pale nchini Marekani. Hiyo ndio michezo ambayo imekusanya kwa siku ya leo asubuhi. Ambie Ijumaa karimu.
Naam, shukran.